Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu, Daktari Chikalamoto. Tunaendelea na elimu mbalimbali, elimu za tiba za kujulishana ni jinsi gani ya kujikwamua katika maisha yetu ya kila siku yanayotuzunguka, vile vile ya kujikinga na maadui wabaya waliopo katika maisha yetu, wanaotukwamisha kiuchumi, wanaotukwamisha kimaradhi na wanaotukwamisha kimazingira. Siku ya leo daktari wenu Chikalamoto ningependa kuwaleteni watu wanavyofanyishwa uchawi pasina wao kujijua. Watu wengi wanatumikishwa kichawi. Watu wengi wanafanyishwa kazi za kichawi, wanapigwa mihuri ya kichawi pasina kujua. Na hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana. Wachawi wana desturi zao za kwamba anapokuwa amefanya ubaya wake kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, yeye anatulia. Anatafuta mtu ambaye anampiga muhuri, ambaye ule mtu anakuwa anatangulia kwenda kufanya uadui, anakwenda kufanya ubaya kuwafanyia watu katika mazingira mbalimbali pasina yeye kujijua. Sasa ndugu zangu, utajuaje kama wewe unafanyishwa uchawi bila wewe kujijua? Utajuaje wewe kama unaenda kutumikishwa kingono kichawi bila wewe kujijua? Kwa mara nyingi wanaume unaweza ukafanyishwa uchawi ukaenda ukawa unaingizwa hadi kwenye makundi ya kichawi ya wanawake, ukakuta hadi unatumikishwa kingono. Vile vile hata wewe mwanamke unaweza kuwa ukawa unaenda kutumikishwa kichawi, ukakuta kwamba hadi na wewe unafanyishwa biashara ya kingono na wale, yani wale wachawi wanakuwa wanakutumia wewe katika mazingira ya kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wengi unaweza ukawa unakuta unalala, unaamka asubuhi, unakuta kwamba uko kwenye mazingira ambayo sio uliolala nayo jana. Unakuta labda wewe umechoka katika mazingira, umechoka, mwili wako umevunjika vunjika. Watu wengine anakuta saa ingine hata ana uchafu ambao siku ya jana alioga, lakini siku ameamka usingizini anajikuta kuna namna alivyochafuka. Vile vile unaweza ukakuta kwamba mtu umelala, umeamka asubuhi ukakuta jinsi ulivyokuwa umelala ni tofauti, na sio kwamba umegeuzia kichwa kule, lakini wewe umekuta umelala umegeuziwa kichwa huku. Ina maana wewe ulivyorudi usiku katika kutumika na hao wachawi, ulifika ukalala, ukujali kwamba umelala katika mazingira gani. Kwa hiyo unakuta mwili wako umechoka, unaanza kuzofika, unaanza kuwa na malazi ya hapa na pale, unaanza kukoseka, mtu anakuona kama vile wewe unakosa vitamini mwilini, kwa sababu wewe umeshatumika, unafikia, unatumika, unakula hadi nyama za kichawi, unalishwa hadi nyama za kichawi. Ina maana ukishafika hadi kula nyama za kichawi na ukishapigwa muhuri wa kichawi, ina maana kuna watu unakuta kwamba wanaanza, ndio maana unakuta watu wanaona kwamba fulani ni mchawi. Akisha kuona wewe anaona mwili wake mtu unasisimka. Ina maana tayari wewe macho yako yale yameshawekwa lenzi, yameshawekwa muhuri wa kichawi. Kwa hiyo mtu yoyote akikuona anakuwa anaanza kukuogopa. Anakuwa anaanza kuogopa kushirikiana na wewe mambo mengi. Anahisi wewe ni mtu unayemfanyia ubaya. Maskini ya Mungu, yawezekana wewe katika hii dunia hii hakuna chochote ukijui, hata dawa ya tumbo ya kwenda kuchuma wewe unywe huijui. Lakini unakuta kwamba wewe watu wanakuambia wewe ni mchawi, wanakuambia wewe ni mwanga, wanakuambia wewe unawafanyia ubaya, wakati hivyo vitu huvijui na hujawahi kuvijua. Saa ingine hata kuvishiriki hujawahi kuzishiriki. Ujue kwamba wewe ukikuta mazingira kama hayo tayari umeshafikia kwenye nembo ya kichawi, na maana umepigwa muhuri wa kichawi. Kwa hiyo hata mambo yako wewe ukishafikia hapo, utakuta vitu vyako unavyovifanya vinakuwa haviendi. Kazi zako unazozifanya ni chuki, kazini ni chuki, kila kitu wewe ni chuki. Ukilala usiku unaota ndoto kwamba wewe unakula nyama, unaota ndoto unakuwa na watu kwenye makundi ya watu, unaota ndoto. Kuna watu wanafikia hadi wanaopewa uongozi kwenye tawala za kichawi pasina wao kujijua. Na watu wa namna hiyo wanapitia kwenye changamoto nyingi, katika changamoto ya malazi ya mwilini, katika changamoto ya mazingira wanaoishi na binadamu wenzao, na katika changamoto hata wanapokuwa huko katika maeneo ya ujinini, ya uchawini huko. Kwa hiyo ndugu zangu, Nataka kuambia, unaposikia hali kama hiyo, hebu jiondoe katika ulimwengu huo. Huo ni ulimwengu mbaya sana, kwa sababu ukishafikia kuanza kula nyama za kichawi, tayari hata mwili wako unakosa nuru, tayari hata muonekano wako kwa watu, kwa binadamu unakuwa ni muonekano ambao sio mzuri. Utakuta wewe kama ni mwanamke katika familia ya mwanaume, wanakuona wewe ndio mchawi unaowawangia, unamwangia watoto wao. Wewe ni mtoto wa kiume, mkwe wa kiume, wanakuona kwamba wewe hauna thamani katika familia. Kwa unakuta wewe ni mtu wa changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu, utakapoona ishara nilizokuelekeza hizo, jua kwamba wewe unatumika kichawi. Jiazali, hebu mtafute Daktari Chikalamoto akutoe huo muhuri uliopigwa, au tafuta mtu yoyote wa karibu yako ambaye unaona anaweza kukutoa kwenye hizi changamoto, ambaye unamwamini yuko sahihi, akufute huo muhuri unaoishi nao, akufute hii, akutapishe hizo nyama unazokula, nyama za watu, akutapishe hizo nani damu unazokunywa za watu, ili uache wewe kwenda kupanda kwenye magari, unaenda kupatisha ajali za watu, na mnakunywa watu, unawaita wachawi wanakunywa damu. Yani wewe unakuwa ndio kiongozi wanaokutanguliza kufanya mambo yao. Kwa hiyo utakayeonekana ni wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa elimu ya leo hiyo chache, nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kama utakuwa una swali lolote la kuniuliza, hebu naomba unipigie kwa namba ya simu ya 0784 99 40 48, na endelea kusubscribe hii channel yetu ili tuendelee kuwa watu wa kupata elimu katika hii chaneli wa kutosha. Vile vile naomba utakapomaliza kuangalia hii chaneli yetu, naomba uweze ukaraiki ili na watu wengine waweze kupata hii elimu na kubonyeza hiki kitufe kilichopo pembeni hapo hapo kulia kwako cha kengele, ili napokuja kukuletea elimu mimi daktari wako uipate kwa wakati. Asante kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia. Mimi daktari wenu Daktari Chikalamoto. Asante sana.